Karibu sana katika chaneli yangu hii ya Roda Author, na leo nitaenda kuhadisia hadithi ya Pablo na Bruno. Hadithi nzuri ambayo itaenda kukufundisha urafiki, uaminifu katika urafiki, lakini pia utaenda kujifunza vitu vingi sana. Kama hujasubscribe katika chaneli yangu, bonyeza alama ya kengele hapo chini ili kila nitakapokuwa nikiupload video zangu uwe wa kwanza kutazama na kuweza kupata maarifa zaidi. Karibu sana Roda Author, maisha halisi, uhalisia ndani ya neno. Pablo na Bruno walikuwa marafiki wakubwa sana, marafiki ambao walikuwa wanashirikiana katika raha na shida. Pablo hakuwa na nyumba ya kuishi, alikuwa amepanga in short, lakini rafiki yake Bruno alikuwa na nyumba ya kuishi ambayo alikuwa anaishi yeye na familia yake. Walikuwa pia wakishirikiana katika biashara na hata katika familia. Siku moja kulikuwa na nyumba ambayo ilikuwa inauzwa karibu na mtaa ambao alikuwa amepanga Pablo. Bei ya nyumba hiyo ilikuwa nafuu na Pablo alikuwa na uwezo wa kuinunua, lakini alikuwa hajapata taarifa mapema. Bruno ndiye aliyekuwa amepata hizo taarifa. Baada ya kupata hizo taarifa, akamwendea rafiki yake Pablo na kumwambia kwamba rafiki yangu, nimekwama kibiashara, naomba unisaidie pesa, nitakurudishia baada ya muda. Kwa kuwa walikuwa wanaaminiana sana, kwa kuwa walikuwa wanashirikiana katika masuala mbalimbali ikiwemo ya biashara, ikabidi akampa ile pesa kwa kumwamini. Lakini kumbe Bruno hakupeleka pesa kwenye biashara kama alivyosema, bali alienda kuinunua ile nyumba ambayo ilikuwa inauzwa karibu na mtaa wa kina Pablo. Baada ya muda kupita, Bruno alimfuata Pablo akamueleza, rafiki yangu, mimi nimenunua nyumba ambayo ilikuwa inauzwa hapa kwenye mtaa wenu, nimenunua muda mrefu kidogo. Hivyo ni vyema wewe uje uhamie katika hii nyumba, maana kodi nitakupunguzia tofauti na hapo unapofanyaje unapokaa. Pablo hakuelewa chochote, alijua rafiki yake ameinunua nyumba kwa kutumia pesa yake. Akaenda, ikabidi ahamie katika ile nyumba. Akakaa ile nyumba kwa muda, lakini wakati akikaa kwenye ile nyumba, hela yake ilikuwa hajarudishiwa keshi, bali ile hela ambayo alikuwa anamdai Bruno ikawa inakatwa kidogo kidogo kwenye zile kodi. Sasa wakati Pablo akiendelea kukaa kwenye ile nyumba, ndipo akaja kugundua kwamba kumbe ile nyumba ilinunuliwa kupitia pesa zake ambazo Bruno alikuwa amemkopa na kumwambia kwamba anaenda kuendesha kwenye biashara. Kumbe akuendesha kwenye biashara, matokeo yake akaenda kuzipeleka katika kununua nyumba. Ukienda kusoma katika kitabu cha Mithali 17 mstari wa 17 unasema, rafiki hupenda wakati wote. Hii ina maana kwamba urafiki wa kweli haujengwi kwa tamaa, bali urafiki wa kweli unajengwa kwa upendo. Tunapoenda kumwangalia Bruno, tunaona kwamba huyu ni rafiki ambaye alikuwa hana upendo wa dhati, kwa sababu rafiki mwenye upendo wa dhati huwa anajiepusha na tamaa ndogo ndogo ambazo zinaweza zikahatarisha au zikaenda kuangusha urafiki. Kama angekuwa na upendo wa kweli, aliposikia kwamba ile nyumba inauzwa na akajua kwamba rafiki yake ana uwezo wa kuinunua, ilimbidi aende akamwambia rafiki yake ili rafiki yake naye aweze kupata nyumba ya kuishi, kwa sababu anaelewa kwamba rafiki yake anaishi kwenye nyumba za kupanga. Lakini kwa sababu hakuwa na upendo wa dhati, alikuwa kwa rafiki yake kwa ajili ya maslahi, na ndio maana ikambidi yeye aweze kutumia ujanja wa kwenda kukopa pesa kwa rafiki yake na akaenda kununua nyumba. Ukienda kusoma katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9 unasema, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Tunaona kwamba Bruno aliruhusu tamaa ichukue nafasi ya urafiki. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu huwa unaingiwa na udanganyifu. Kwa maana kama una upendo wa kweli, kama una upendo wa kweli katika urafiki, huwezi ukaruhusu udanganyifu, huwezi ukaruhusu kuwa mdanganyifu katika kufanya mambo ambayo yataenda kuhatarisha urafiki wenu. Ukienda kusoma katika kitabu cha Luka 16 mstari wa 10 unasema, aliye mwaminifu katika dogo ni mwaminifu pia katika kubwa. Tunakwenda kuona kabisa kwamba Bruno alishindwa kuweka uaminifu hata katika jambo la nyumba. Kwa hiyo huyo mtu hawezi kuja kuwa mwaminifu hata katika kitu kingine ambacho kitaenda kutokea katika maisha.
Kwa hiyo sasa hata kama wataendelea katika urafiki, urafiki utakuwepo, lakini utakuwa ni urafiki wa maslahi, utakuwa ni urafiki ambao una tamaa, urafiki ambao upo kwa ajili ya faida, lakini sio kwa ajili ya shida wala kwa ajili ya kusaidizana. Urafiki wa kweli huwa unabebwa na uaminifu, huwa unabebwa na upendo wa kweli, huwa unabebwa na kuthaminiana na pia kujaliana, lakini pia hata huruma. Kwa hiyo Bruno kama angekuwa na huruma, angeangalia kwamba rafiki yangu Pablo ana nyumba ya kuishi, mimi ninayo. Lazima angeingia na huruma ya kumshawishi rafiki yake. Tena hata kama angekuwa na kiasi cha pesa angemuongezea ili aweze kuipata ile nyumba, anunue na mwenzake naye pia aweze kuwa na kwake. Lakini kwa sababu alivipoteza hivi vyote, ndio ilimfanya aingie tamaa na kuweza kuinunua ile nyumba kupitia pesa za rafiki yake, na badala yake akampangisha rafiki yake aweze kukaa kwenye nyumba ambayo yeye ameinunua kupitia pesa zake. Mwanafalsafa Aristotle anasema urafiki wa kweli unajengwa juu ya wema, sio faida. Urafiki wa Pablo na Bruno tunaona kwamba ulikuwa ni wa maslahi, ni urafiki ambao, aina ya urafiki ambao ulikuwa upo kwenye faida tu, lakini haupo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya shida. Ni urafiki ambao ulikuwa kwa ajili tu ya manufaa ya mtu binafsi, lakini sio urafiki ambao ulikuwa umebebwa na wema. Na uaminifu siku zote ukivunjwa huwa unapelekea madhara makubwa sana katika saikolojia, na madhara haya yanaweza yakawa mazito au makubwa kupita hata hasara ya fedha. Kwa hiyo tunaona kwamba Bruno alitumia psychological manipulation, alijua Pablo ni mkarimu, akatumia udhaifu wa Pablo katika kujifanyia faida zake. Tunaona hata katika maisha ya kawaida, watu wengi unaweza ukawa na rafiki, lakini rafiki unapokuwa naye siku zote, unapokuwa naye, mnapokaa, mnaposhirikiana, anakuwa na kusoma na kujua kwamba huyu rafiki yangu ana udhaifu huu. Kwa hiyo watu wengi sana huwa wanatumia ule udhaifu wa mtu mwingine, au tunasema psychological manipulation katika kufanya mambo yao au kutumia katika tamaa zao. Mtu akikujua kwamba wewe rafiki yake una upendo wa dhati na yeye moyoni mwake upendo wa dhati hauna, basi atatumia ule upendo wa dhati katika kukuumiza ama katika wewe kukunyonya, ukawa unafanya jambo lake, ukawa unashiriki katika shida zake, lakini wewe ukipata shida hauwezi kushiriki hata mara moja. Na watu wa namna hiyo tupo nao wengi sana katika jamii. Unakuta rafiki yake anapitia changamoto, hawezi kumsaidia, lakini yeye akipitia changamoto anamtaka rafiki yake amsaidie. Ina maana yeye yupo kwa rafiki yake kwa ajili ya faida aweze kusaidiwa. At the same time yeye anajiona kwamba hana uwezo wa kumsaidia mtu, ila yeye ndio ana deserve katika kusaidia. Tunaona kwamba Pablo kuendelea kuishi pale ilikuwa kama mtego pia wa kisaikolojia, ambapo kwamba mtu unakuwa unaishi katika kitu chako lakini hauna uhuru wa kudai kwa sababu ya ila ya rafiki yako. Unajua kabisa yes, hii nyumba imenunuliwa kwa pesa yangu na rafiki yangu pesa hajanipa, ila ananikata kupitia kodi ambazo pesa ametumia kununua ile nyumba. Lakini tayari uwezo ukasema kwamba ni nyumba yako kwa sababu tayari ameshainunua. Kwa hiyo utajikuta unaumia, lakini ukiwa unaendelea kukaa katika hiyo hiyo nyumba. Kupitia hadithi hii tunakwenda kupata mafunzo ya kwamba urafiki wa kweli hauwezi kudumu bila uaminifu. Siku zote urafiki wa kweli unahitaji uaminifu. Pale ambapo uaminifu utavunjika, basi urafiki pia hauwezi kuvunjika. Siwezi kuamini kwamba Pablo aliendelea kuwa mwaminifu kwa Bruno. Siwezi kuamini kwamba Pablo aliendelea kuwa na upendo wa kweli kwa Bruno. Hapana. Siku zote uaminifu unapopungua na urafiki wa kweli pia unafanyaje? Unavunjika. Lakini pia tunapata mafunzo. Tamaa inaweza kuvunja hata urafiki mzuri sana. Ni kweli unaweza ukawa na rafiki yako, mnaweza mkawa mnapendana, mnashirikiana, lakini tamaa, ukiendekeza tamaa, binadamu tumeumbwa na tamaa, tumeumbwa na kutamani, lakini haitakiwi kuiendekeza tamaa. Yaani ukijaribu kuendekeza tamaa ukashindwa kuelewa kwamba kuna ubinadamu, hii inaweza ikawa dangerous kwako, inaweza ikapelekea hata urafiki ukavunjika. Lakini pia tunapata funzo la kwamba usichanganye urafiki na fedha bila hekima. Biblia inafundisha kuweka mipaka. Biblia inafundisha kuweka mipaka. Kwa maana hata kama ukiwa na rafiki yako, lakini usipende sana kuchanganya fedha na urafiki bila kutumia hekima. Katika kila jambo lazima uweke mipaka na utumie hekima katika kulifanya. Ndugu zangu, tunaishi katika dunia ina watu mchanganyiko sana.
Mtu anaweza akakutumia as opportunity ya kutimiza mambo yake. Kama kweli tunamtumainia Mungu, tunahitaji kuishi katika uwepo wa Mungu, lazima kila jambo tuliweke kwa Mungu. Lazima tumuulize Mungu, hili jambo ambalo linaenda kufanyika kupitia hizi pesa ni la kweli? Lazima tumuulize Mungu, tuulize hekima ya kimungu ili tuweze kufanikiwa katika kila jambo ambalo tunafanya. Lakini pia tunapata mafunzo ya kwamba thamani ya urafiki ni juu ya uaminifu na heshima na si mali wala faida. Kwa maana hiyo, ukitaka kudumu katika urafiki, ukitaka kudumu katika ushirikiano, lazima ujiepushe na tamaa, ujenge uaminifu, lakini pia lazima uwe na upendo wa kweli. Je, wewe ungekumbana na urafiki wa aina ya Bruno ungefanya nini? Ungemvumilia au ungeweka mipaka? Naamini kila mmoja ana jibu lake. Tafadhali andika maoni yako hapo chini, tusome na tujifunze pamoja. Kumbuka kusubscribe, kushare video hii na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na simulizi na mafunzo mengine ya maisha. Asante kwa kutazama. Mimi ni Roda Author. Tukutane tena kwenye video inayofuata.